Siku kama hizi wengine unaweza ukajikuta mtu anafanya vibaya, badala ya kuandaa vitu vyema vizuri vinavyokubalika mbele za Mungu. Sasa ndipo mtu anaanza kuandaa vitu vibaya. Vitu vibaya ni kama pombe, ndipo mtu anaanza kuandaa vitu vibaya. Vitu vibaya ni kama uzinzi, mtu anaanza kuaidiana mwenzake kwenda kwenye magesti kufanya uzinzi kama huo. Vitu kama hivyo havifai katika siku njema kama hii ya leo au siku hii ya kesho. Vitu vya muhimu ambavyo vinatakiwa ni kuishi maisha matakatifu. Kama ulikuwa na mwenzako hamuelewani, huu ndio wakati wa kuchukuana, kuombana samahani, ndio wakati wa kusameheana. Kama kwenye ndoa mme na mke mlikuwa hamuelewani, ndio wakati sasa wa kutengeneza ndoa yenu, kubadilisha maisha yenu. Mama muombe mme wako samahani, baba muombe mke wako samahani. Kama watoto walikuwa wametapakaa, wameachana na wazazi wao, sasa ndio muda wa kurudi, kila mmoja kumwambia mwenzake kwamba nisamehe, nihurumie, maana wakati huu sasa ni wakati ambao tunakwenda kumpokea Mwokozi, Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwokozi huyu ana uwezo mkubwa wa kutubadilisha, kubadilisha maisha yetu na kututengeneza tukaishi maisha ya amani. Na kwa ujumla wetu Watanzania wote kwa ujumla, tunapokuwa tukisherekea na hata nje ya Watanzania tunapokuwa tukisherekea katika sikukuu hizi za sikukuu za Krismasi, kila mmoja ni vema arudishe moyo wake kwa Mungu. Rudisha moyo wako kwa Mungu. Wengi wetu tumezisahau hata nyumba za ibada. Watu hawako tayari kuhudhuria kwenye ibada ili kumwabudu Mungu. Watu wamekuwa bize na kutafuta maisha, wamekuwa bize na kutafuta pesa, wamemsahau Mungu. Na kwa njia hiyo ni rahisi kujikuta tunafika pabaya, na tunapokuwa tumemsahau Mungu ndio maana tunaweza tukaanza kuyaona hata majanga mbalimbali yanatokea, magonjwa ya hatari, milipuko, sijui vitu gani, laana, mikosi, balaa zitatuandama, zitatusumbua kwa sababu tumesahau, tumeiacha njia sahihi ambayo ni kuwa na Mungu. Tumeingilia vitu vingine ambavyo ni vibaya, visivyofaa. Kwa hiyo mimi napenda kwa dakika hizi chache ni kuasa ndugu yangu kwamba huu ni wakati sasa wa kurudi kwa Mungu, ni wakati wako wa toba, ni wakati wako wa kumwambia Mungu nisaidie, niwezeshe, maana maandiko yanasema kwa wakati msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Kwa hiyo ni vema urudishe moyo wako kwa Mungu, rudisha mawazo yako kwa Mungu, rudisha hisia zako kwa Mungu, mpende Mungu. Na njia pekee ya kumpata Mungu ni kumwamini mwanaye wa pekee, maana maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo tunapokuwa tukisherehekea kuzaliwa kwa Yesu, maana yake tunafurahia kuona Mungu kwa upendo wake anakubali kumtoa mwanaye ili aje kama Mwokozi atuokoe mimi na wewe unayenitazama. Je, umeshaokoka wewe? Wakati wako wa kuokoka ni sasa. Njoo sasa kwa Bwana Yesu, mpe maisha yako, akubadilishe, akuokoe, uishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya baraka ndani ya Yesu Kristo, ili hata unapokwenda kusherekea katika sikukuu hii uwe na siku njema yenye amani, sio siku za magomvi tena, sio siku za kutafutana ubaya tena. Hii siku ni siku ya kuombana amani, ni siku ya kushirikiana, ni siku ya kupendana, kwa sababu Mungu wetu ni upendo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo mimi nisingependa kuwa na mengi zaidi ya hayo. Napenda nikushukuru sana wewe uliyetenga muda wako kunisikiliza, kusikiliza neno la Mungu ili na nikuombe karibu sana kwenye ibada siku ya kesho mahali hapa kanisa la EAGT Nkwenda hapa mjini, tutakuwa na ibada nzuri, ibada ya baraka kuanzia saa 3 kamili hadi saa 6 kamili. Watu wote mnakaribishwa, dini zote, lugha zote, jinsia zote, wote mnakaribishwa. Waleteni wagonjwa. Yawezekana hata hapo ulipo una matatizo, una magonjwa, una taabu, una shida, una huzuni, una hata amani. Nataka nikwambie huyu Yesu, Yesu ni Bwana wa amani. Anaweza kukubadilisha, anaweza kukutengeneza, anaweza kukuponya. Na kabla tujamaliza, napenda niombe na wewe. Yamkini hapo ulipo ungependa kumpa Yesu maisha yako. Umechoshwa na dhambi unazozitenda, Umechoshwa na maisha ya dhambi unayoyaishi. Sasa wakati umefika wa wewe kumpa Yesu maisha yako, wa wewe kuokoka. Kama uko tayari, unaweza kurudia sala hii fupi, nami nitaomba pamoja na wewe. Basi funika macho yako, urudie sala hii. Sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, nimelisikia neno lako kupitia huduma hii. Naomba sasa, niko tayari kukupa maisha yangu. Nimeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, lakini kuanzia leo ninachukua maamuzi ya kukupa maisha yangu kuokoka, na ninakuamini na ninakuahidi kuwa sitakuacha tena. Nisamee dhambi zangu, nihurumie, nitakase, niponye, nifungue, niweke huru. Kwa jina lako Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen.